Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye anafaa kuhimidiwa kwa kila jambo. Wa alhamdulillah ala kulli hal. Walhamdulillah wa bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Walhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Baada kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimekaa hapa lakini lilikuwa sikutarajia kwamba nitazungumza, na hata wakati ulikuwa ni finyo kwangu, lakini mzee wangu Bwana Chairman kaniomba kwa hisani yako wowote itawezekana uhudhurie tena baada ya kuhudhuria kikao kile kilichopita.
Na mtu kidogo anaita hapo nje.
Kwa hivyo nikajipunja kwa ajili ya kutikia mwito wake. Kwa hivyo nimefurahi kwamba nimekusanyikana na wazee wangu, ndugu zangu, vijana, wanafunzi wenzangu, mashehe zangu ambao wako hapa, ambapo nikitupa jito upande huu kuna mashehe hapa ambao ni mashehe kuniliko, bali mimi naitabiri kwamba ni mwanafunzi kwao, na uhakika wa mambo ndiyo hivyo. Upande wa kushoto vile vile kama alivyozungumza shekhe hapa, kuna mashehe, kuna walimu, kuna maustadhi. Mbali na hao wanaotusikia pengine wametupita kielimu na kimaarifa kwa husnu dhann, walakin ile tawadhu kwamba mwanafunzi siku zote, hata shekhe kaida yake ana sifa ile ya tawadhu mbele ya mdogo wake, mbele ya mkubwa wake, mbele ya mkubwa wake wa daraja. Hii tawadhu ni sifa zao wanazosifika nazo, hasa waliosoma ilmu tasawuf. Tawadha takun kannajmi laha linadhirin ala safahati alma wa huwa rafi'u, wala takun kaddukhan ya'lu binafsihi ila tabaqati aljaw wa huwa wadhi'. Mwanadamu siku zote ataka awe mnyenyekevu. Ukiwa na unyenyekevu inakuwa ni mfano wa nyota. Nyota bila shaka ni kitu kitakatifu, Mwenyezi Mungu ameyapia nazo kwa sampuli mbalimbali katika Qur'an kuonyesha ule utukufu wake, kwamba ndiyo pambo la mbingu, ndiyo nuru ya mbingu, ndiyo miale ya mbinguni. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Sasa mwanadamu ikiwa utakuwa na sifa ya unyenyekevu, basi utakuwa ni mfano wa nyota. Nyota ni vipi? Nyota ziko kileleni, ziko juu, lakini unapotizama chini mahali ambapo kuna maji na nyota zimezihiri, nyota zile utaziona wapi? Pale kwenye maji. Mbona uziona nyota kwenye maji na nyota ziko juu? Huu ni mfano tumepigiwa wa tawadhu, na watu wema siku zote ndio wanakuwa na tawadhu, kinyume na kuwa na sifa ya takabur. Kwa Kwa sababu sifa ya kiburi ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haistahiki mtu kujipamba nayo kiumbe yoyote. Alkibriyau ridai wal azamatu izari faman naza'ani wahidun minhuma qadhaftuhu fi nnari wala ubali. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kibri ni sifa yangu ya juu na utukufu ni nguo yangu ya chini. Yani ni kinaya ya kuonyesha mambo mawili matakatifu. Mwenyezi Mungu laysa bimutajassim, wala Mwenyezi Mungu laysa kamithlihi shay, lakini anapotaka kuzungumza na waja wake anazungumza kwa lugha ambayo tunaweza kuifahamu. Wala sisi hatuwezi kujua dhati ya Mwenyezi Mungu, sisi twajua makhluqatillah. La tatafakkaru fi dhati llah walakin tafakkaru fi makhluqatillah. Musifikirie juu ya dhati ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ukoje, ankaakaaje, mikono yake iko vipi, miguu yake iko vipi, kuteremka kwake kuko vipi. Hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza nasi kwa lugha hii ni kwamba hatuwezi kuelewa kwa lugha nyingine isipokuwa kwa lugha hii ambayo Mwenyezi Mungu aliyetuumba ndiye anayetujua zaidi. Kwa hivyo msifikirie juu ya dhati ya Mwenyezi Mungu, wala hamtaweza kuipata hata mkuitafuta. Mwenyezi Mungu istawa ala al-arsh. Ukitaka kujua kabla ya arshi Mwenyezi Mungu uko wapi, na kabla ya arshi kilikuwa ni kitu gani mbele, huwezi kufika popote, bali utadodomea wewe, utakuta utadodomea na utazama na hutaweza kuzuka. Lakini tuambiwa tufikirie katika viumbe vyake. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim walqamara qaddarnahu manazil hatta aada kal'urjun al-qadim la ash-shams yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Sasa tufanye uchunguzi wa yale ni vipi, masaa, miezi. Wasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Kwa hivyo ukinyenyekea utakuwa ni mfano wa nyota, ziko juu lakini unaziona chini. Kisha akwambia usiwe ni mfano wa moshi. Moshi kaida yake kuwasha hapa au mahali popote, hujipeleka juu au hujipeleka chini. Na anaiona moshi wafuka wenye harufu mbovu, utaukaribia au utajiepusha? Utajiepusha. Kwa sababu nini? Moshi wenyewe hujipeleka juu. Kwa hivyo ni mfano ambao tumepewa kwa wanadamu. Mahama itakavyokuwa, mwanadamu ni kiumbe dhaifu, ni binadamu dhaifu. Ustadhi amezungumzia kadhia moja kuhusu baraka. Mifano, walimu zetu waliotangulia, mashekhe zetu walikuwa na ilmu, na ilmu zile hawakutoka nje, labda kwenda kusoma maeneo ya nje au nje ya nchi, lakini kwa baraka ya ilmu, ona ilmu ilivyofanya kazi na Mwenyezi Mungu kaitilia baraka vipi, ikaweza kutoa matunda sehemu mbalimbali, ambapo leo vifaa vya ilmu watu wamesoma kupindukia, lakini ile baraka ya ilmu hamna. Tunabaki na mizozo mingi, kubishana, kukeshifiana. Leo Ustadh Rijali amezungumza nini? Amezungumza makosa pale jana. Mimi kumwekea darasa msikiti mwingine kumrudi Rijal kwa sababu alizungumza aya na hakuifahamu aya. Tumebaki hilo la kuzozana sisi Waislamu, ambao si sifa mzuri.
Pamoja na kuweko ikhtilafu za rai na fikra ni lazima ziwepo, haziwezi kuondoka. Al-aimma tunaojua ambao wanategemewa madhehebu yao katika ulimwengu mzima, Imam Abu Hanifa rahimahullah, Imam Malik, Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal walikuwa wanatofautiana katika masala mbalimbali. Wakati mmoja Imam Shafi rahimahullah alizuru Iraq, ambao kule kulikuwa pameenea madhhab ya Imam al-Azam Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullah. Alipoenda akatangulizwa, wale wanafunzi wakubwa wa Imamu Abu Hanifa wakamtanguliza Imam Shafi kwamba huyu ni shekhe na amefika hapa, ni lazima apewe nafasi yake. Na katika madhhab ya Imam Shafi kuleta kunut katika sunnatul fajr, katika salatul fajr ni sunna, kama sijakosea ni sunnatu muakkada. Alipopishwa kuswalisha hakuleta kunuti wakati alipofika mahali pa kuleta kunuti, mpaka wale musallina wakaona labda huyu imamu amebadilisha madhehebu. Wakamuuliza baada ya kuswalisha, mbona umefanya hivyo? Na wewe madhehebu yako inasema kadhaa kuhusu kadhia hii ya kunut. Akasema siwezi kumkosea shekhe langu katika lile kaburi ambao msimamo wake alikuwa haleti kunuti. Leo vipi mimi itanipa nilete kunuti ikiwa kaburi liko pale na mtu tayari ameshakufa? Sasa swala ya Imam Shafi rahimahullah haikusuhi hapa. Haya masala yataka tutafakari sisi kama talabatul ilm au tulabul ilm, lazima tutafakari masala yote ambayo tunayozungumza, tuzungumze kwa njia ya hikma. Tunaweza kuzungumza, kujadiliana kwa nidhamu na heshima. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Hadha ahlul kitab, tunaambiwa tusijadiliane nao isipokuwa kwa njia iliyokuwa mzuri, uweze kumkinaisha mtu. Baadhi ya wafuasi wa Nabii Allah Isa alayhi salam, wale waliokuwa hakukhtalifiana na Nabii Allah Isa, wakachukua mafunzo ya Nabii Allah Isa mpaka Nabii Allah Isa akaondoka na wakawa wako katika misimamo kama ile. Kwa sababu kusema hivi, mitume dini yao ni moja, mambaa yao ni moja, baadhi tu ya masala ya kifaria, lakini asli ni la ilaha illa Allah. Wote ndio takuta aliyetoa bishara ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada kuona yale aliyoona ni Waraqat bin Nawfal, kutoa bishara zile za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu bishara zile zilikuwa zimezungumzwa katika vitabu ambavyo vimetangulia. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Tukipata mafunzo ya watu ambao walikuwa na misimamo katika kufuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msimamo wa kisawasawa, Kabla kuingia katika baraka ambayo nimeanzia nalo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia sana Banu Israil ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwa sifa mbalimbali, akawaneemesha kwa namna mbalimbali, akawatukuza kwa neema mbalimbali, lakini ni watu walikuwa wakaidi sana, illa man rahimahullah. Katika vita vya Talut kwenda kupambana na Jalut viliokuwa katika Banu Israil, ambao wale walimuomba nabii wao kwamba awatolee kiongozi katika wao mwenye maarifa ya kivita ili wende wakapigane na wale maadui ambao wamewatoa katika miji yao na sehemu zao. Mtume Mwenyezi Mungu akawaambia, hamutaweza kufanya hivyo, sije Mwenyezi Mungu akafaradhisha vita kisha mukaja mukakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema hapana, hatuwezi sisi kukhalifu. Tukhalifu vipi na sisi tumekuwa wanyonge, tumetolewa katika majumba yetu, tumepokonywa mali yetu, tufanywe kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatimizia lile, akawaletea Talut, akamwambia haya, huyu Talut ndiye kiongozi wenu. Sasa ule Talut alikuwa ni mtu maskini, nyi mmeomba na mmeambiwa hamutaweza. Haya, huyo mtu tumewaletea ambaye ni Talut. Wakasema anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal. Vipi awe ni mfalme kati yetu sisi naye hakutokana na sisi? Sisi ni kizazi cha wafalme, kizazi chenye mali. Huyu mtu hana mbele hana nyuma, maskini, fukara, vipi awe ni kiongozi kwetu sisi? Akamwambia inna Allah astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Mwenyezi Mungu ndiye aliyemchagua na amemchagua akiwa na sifa gani? Bastatan fil ilm. Hapa katika kufasiri bastatan fil ilmi wal jismi, ilmun ma'ruf, ilmu, maarifa, hikma, basira. Katika ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama utitum min alilmi illa qalila, popote mtu atakavyosoma lakini ilmu yake ni chache sana. Hikma, yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu anampa hikma kwa anayemtaka, na yule aliyepewa hikma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo amepewa nini? Amepewa khairi nyingi sana. Basira, Allah anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Mnene temko la basira. Na haya yote ni ilmu, lakini kila moja ina kiwango chake na mustawa wake. Sasa huyu Mwenyezi Mungu aliyemtumiliza alikuwa hana mali, lakini Mwenyezi Mungu amempa ilmu, amempa basira, amempa maarifa, amempa na hikma. Mbali na hayo akampa mwili wa kuweza kustahimili mambo, huenda kupigana. Na wengi katika wanazuoni wasema kiwiliwili hiki si mkubwa wa mwili kwamba alikuwa ni mnene mno au ni mpana mno, lakini alikuwa na mwili wenye akili ya kupanga mambo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamchagua huu kwamba ndiye nafaa atakakuwa kiongozi wenu. Wa min ayati mulkihi, na kutokana na ufalme wake kwamba yeye amechaguliwa Mwenyezi Mungu, an yatiyakumut tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Ibrahima wa alu Harun.
Alu Musa wa alu Harun tahmiluhu almalaika. Kulingana na ufalme aliyepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawaletea lile tabuk kubwa, sanduku, ndani yake kuna utulivu unaotoka kwa Mwenyezi Mungu ndani ya sanduku. Sanduku lipate utulivu kutoka wapi? Ikiwa la mbao, ikiwa la mikoko, ikiwa la kitu gani? Tena kuna athari za watu wema zile watu ndani yake, Nabii Musa alayhi salam na Nabii Allah Harun alayhi salam. Wengine wasema kulikuwa vilemba vyao, fimbo ya Nabii Allah Musa, baadhi ya viatu, na kulikuwa chombo cha dhahabu. Sasa lile lilitoweka, na faida yake ilikuwa nini? Walipokuwa wanaenda kupigana wanalibeba, na wakilibeba wanapata sauti ya kutoka kwenye lile sanduku, sauti ya ushindi. Sasa walipokeuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akalichukua akalificha. Sasa Mwenyezi Mungu kutaka kuwaonyesha ule ufalme wake na uwezo wake, huyu atalileta lile sanduku ambalo nyinyi muhitajia. Maana yake hamuwezi kupigana bila kuwekwa hilo sanduku. Mwenyezi Mungu ndio anawaambia, mbona hamuwezi kupigana mpaka muwe na sanduku, ndio mutaweza kupata ushindi. Mbona Mwenyezi Mungu akwambia moja kwa moja tu, mkenda niombeni mimi, hamuna wasiwasi. Na sanduku lina vitu vya mitume ndani. Kwa hivyo ukipata ushindi kutokana na lile sanduku kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ni baraka kwa vitu wema, tena kwamba kuonyesha utukufu wake, kutukuliwa na viumbe ambao si vya kawaida. Tahmiluhu almalaika, linabebwa na nani? Kuonyesha ule umuhimu wa lile nini, wa lile sanduku na ubaraka wa lile sanduku. Wakaenda kupigana, lakini wengi Mwenyezi Mungu akawafanyia mtihani, kwamba Mwenyezi Mungu akawaambia, hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia mtihani mwingine, kuwawekea mto wa maji huko mbele, na watu wenyewe walikuwa na kiu ya hali ya juu. Wakaambiwa wasinywe maji yale, pamoja na nyinyi kwamba muna kiu, lakini isipokuwa tu atakayeteka teko moja basi na kiu. Angalia mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio inaitwa zuhudi. Wale wanapofikia kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwata matamanio vitu wanavyopenda, waambiwa maji hana, nyinyi mwenda vitani na maji mto mzima, sio kwamba maji yana shida, huyu mtu hapa, lakini utaka mtu teko moja tu. Jamaa walipiga mbizi ya swa, unajua kaida mwanadamu, ila wale wachache walio nini, walioamini ndio wakaweza kufaulu, wale wakashindwa kwenda katika vita, isipokuwa idadi chache wa idadi ya watu walioshiriki vita vya Badr. Sasa ukiangalia wale Waislamu waumini walikuwa na kundi kubwa, lakini sasa watu wengi wameponyoka, tutafanyaje? Lakini kwa nguvu za imani zao Mwenyezi Mungu akasema nini? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wa qatala Daudu Jalut wa atahu Allahu almulka. Watu wachache hawa wakapambana na majabari ambao walikuwa ni watu wana nguvu kabisa. Nabii Allah Daudi akachukua tao yake ile, karusha pap, nikaenda kumpiga Jalut ambaye alikuwa ni kiongozi la jeshi hili ambao walikuwa wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akamuua. Na inasemekana na Nabii Allah Daud alikuwa ndiye mdogo. Kwa hivyo Nabii Allah Daud alikuwa ni mtume na alikuwa ni mfalume. Waqatala Daudu Jaluta wa atahu Allahu almulk, Mwenyezi Mungu akampa ufalme.
Hii kuonyesha thabati katika kuamini lile unaloamini, na sisi tuko katika dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakawa watu wako katika njia ya kisawasawa. Nikimalizia kwa kisa ambacho kiko katika hadithi yenyewe, iko katika Sahihi Muslim na katika kitabu chetu maarufu tukipendacho, ambacho mwanafunzi lazima anapitia kitabu hiko akiwa yuko kwenye masomo yake, cha Riyadhu As-Salihin. Riyadhu, mbona msemi jamaa? Riyadhu As-Salihin. Nini maana Riyadhu As-Salihin? Ha? Makawanda ya watu wema. Watu wema ni kina nani? Kurejea katika suratu An-Nisa. Tunapomuomba Mwenyezi Mungu katika kila swala tunasoma suratul Fatiha, ihdina sirata almustaqim, kisha sirata alladhina an'amta alaihim. Ni ipi hiyo njia uliowaneemesha katika waja wema? Min alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mfalme katika wafalme alikuwa ametawala wakati huo, nitakitaja kwa ufupi kwa mkato mkato kwa sababu ndefu kidogo na wakati naona umeshakwenda sana. Alikuwa na mfalme akijigamba kwamba yeye ni Mungu, na alikuwa na mfanyikazi wake, khadimu wake, ambaye ndio akisimamia mambo yake. Unajua wafalme wale wakitumia makuhani, wakitumia waganga, wakitumia wachawi, kinyume na manabii wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwapa taayid ya kimiujiza na kufanya mambo ambayo si ya kawaida bila kupitia uganga wala uchawi wala kitu chochote. Ndio sasa wale wachawi walipokuwa wanashindwa, kila mtume akija wanampa sifa ya kwamba wewe ni mchawi, ni mganga, tena ni mwenda wazimu. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun atawasaw bihi bal hum qaumun taghun fatawalla anhum wama anta bimalum wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Alipokuwa naye huyu anatumikia, ikafika wakati akamwambia yule mfalme, bwana mfalme, ameniona hali yangu ishakuwa mtu mzima sasa. Sasa hii nafasi yangu nataka mtafute mwingine ambaye atashikilia, mimi sijiwezi tena. Mfalme yule akakubali. Kumbuka mfalme alikuwa akidai uungu kwamba hakuna mola asipokuwa yeye. Alipokuwa sasa kampata mtu mwingine, akawa humpeleka sehemu kwa mchawi mwingine kumfundisha uchawi. Sasa uchawi na miujiza vitu ambazo hazipambani. Ngao naweza kufanya mambo ambayo si ya kawaida, lakini miujiza huwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Amezungumza wale watu ambao walikuwa wakizungumzishwa kuanzia zama za nyuma, na mambo wakitoa kauli wakisadifu. Sasa yule bwana katika kupita njiani akawa hukutana na rahib, mwanachuoni mmoja wa Kinasara ambao walikuwa wameshikamana na mafunzo ya Nabii Allah Isa alayhi salam. Ule mwanafunzi kila akimwona yule bwana anaenda pale anapiga magoti anasoma, namsomesha namsomesha namsomesha, yakamuathiri kwa sababu maneno ya haki, akaathirika ule kijana. Sasa akawa anachelewa. Ule akamwambia, ukiulizwa na ule mchawi, mbona umechelewa? Mwambie nimechelewa huko ninakotoka. Na ukiulizwa nyumbani, mbona unchelewa? Uliza nimechelewa huko ninakotoka. Anakotoka atakuwa ni wapi? Ima ni kwa huu mganga Ama atakuwa amechelewa huku nyumbani na yule yuko katikati. Sasa akawa anaenda namna hiyo. Sasa yule bwana akawa anajadiliwa kila akienda huku, lakini akawa kama vile Mwenyezi Mungu alivyomtia ilham, akawa humpa fahamu ya kuweza kuzungumza kitu na kuweza kufahamika. Sasa siku hiyo katika kurudi akamkuta mnyama njiani. Wanazuoni wengine wasema kwamba alikuwa ni simba mkubwa sana, watu wamefungika, hawana njia ya kupita. Sasa ule kijana akasema, leo ndio nitajua ukweli wa mambo, ni yule mchawi ndiye mkweli na ndiye msawa, ama ni huyu rahib. Sasa alikuwa amefundishwa bismillah, akatukua jiwe, tena kijiwe anasema, akasema bismillahi rabbil ghulam, umuue huyu mnyama ili watu wapate kupita. Alipofanya vile, lijiwe likaingia kwenye ule mnyama, ule mnyama akaanguka, fanya nini? Akafa. Watu kila mmoja akapata njia. Sasa ule bwana akawa anajifakhiri kwamba ile taalimu ambayo alikuwa akipata kwa yule shekhe ndio taalimu ya ukweli, kwa sababu ilikuwa ni ukweli na ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alipokuja huku mjini, na sehemu ilikuwa nje ya mji kidogo, akija mjini akawa anafanya ile tiba ya kuombea watu. Watu wakasikia kuna kijana mmoja hodari sana, mmoja katika mawaziri wa mfalme, na alikuwa ni kipofu. Ule akamtuma yule kusudi, akaenda kwa ule kijana akamwambia, nimekuja hapa, nimesikia unafanya tiba na mimi nataka uniregeshee macho yangu nione kama ambavyo nilikuwa nikiona. Akaambia, mimi sina uwezo wa kufanya hivyo, sina uwezo. Mwenye uwezo wa kufanya hayo ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unataka nitakuombea, Mwenyezi Mungu akurejeshee nini? Akakubali yule bwana, akamwombea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamregeshea macho yake, akarudi akawa anaona kama kawaida. Yule bwana akawa naye ameamini sasa Mola wa huyu kijana, akakubali, akakhalifu amri ya nani? Ya fikiria, huu ni waziri wenye daraja za juu kabisa, anachotaka anacho. Leo angekuwa macho yake yamerudi, ningekuwa ni ufahari zaidi kama ni uleo. Sasa alhamdulillah, pale nilikuwa sina macho, nilikuwa ni waziri. Sasa nimekuwa ni macho, itakuwa chini makamu wa rais, kaida kimwanadamu. Lakini alipoona ule uhaki na ile thabati ikaingia katika moyo wake, ikawa imani ile imethubutu. Falme akapata habari, akamwita huyu waziri wake, nipe habari. Nani amekuregeshea mato? Akaambia rabbi wa rabbuka. Akamwambia yule kijana shapata taalimu, akaambia niregeshea mato ni Mola wangu na Mola wako. Akamwambia alaka rabbun ghairi, wewe una Mola mwingine sio kwa mimi, una rabbi mwingine sio kwa mimi? Akamwambia hivyo hivyo, ndio wangu na wako ni huo mmoja tu, si mwingine. Basi akajua kwamba haya mambo yametokana na huyu kijana yote. Kaitwa yule kijana, akaletwa mbele ya hadhara, akaambia wewe kijana vipi? Akamwambia nini? Sasa akaambia sasa nataka uwate huo msimamo wako au nitakumaliza. Akaambia fanya unavyotaka, lakini mimi siwezi kubadili msimamo, msimamo ni huu wako. Akaambia watu mtukweni, pelekeni kwenye jabali huko, fikisheni mpaka kilele. Akiregea nyuma, akikubali kuregea katika dini yangu, basi mregesheni. Lao hatakubali, basi tupeni chini. Wakaenda naye yule kijana mpaka kwenye jabali lilokuwa juu kabisa. Walipofika juu kule, wakamuuliza, yeye uko tayari sasa kubadili msimamo? Akamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma kfini sharrahu, ewe Mwenyezi Mungu nitosheleze na shari yao.
Alaysa Allahu bikafin abdahu. Kuna zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akalitangaua tangaua lile jabali likawa mchanga mchanga, wote wakafa isipokuwa yule kijana ndiyo akasalimika, akajawima tena kwa mfalme, akamsimamia. Oh, imekuwaje? Akamwambia imekuwaje? Vile vile Mola wangu ameniokoa. Mule Mungu ambaye wewe humtaki ndiye aliniokoa. Sasa itakuwa ni udhia huu. Tukueni cheni kwenye jahazi, pelekeni baharini, kwenye bahari yenye kina huko. Kubali kuregea nyuma, mwacheni. Hukubali basi. Wakamtukua wakaenda naye mpaka baharini huko, bahari yenye kina. Haya, wasemaje? Waambia Rabbi Allahumma kfini sharra, ewe Mwenyezi Mungu nitosheleze na sharia. Mwenyezi Mungu akaipundua ile jahazi, watu wote wakaghariki isipokuwa yeye peke yake. Na alipokuja ufuoni moja kwa moja akaenda kumsimamia mfalme, akamwambia baba, niko hai, nimekuja. Ni vipi? Akamwelezea, chembe ni kile kile. Akaambia, na kukuhakikishia kwamba huwezi kuniua mpaka ufanye lile ninalotaka mimi. Ukifanya ninalotaka mimi basi utaniua kiurahisi. Na alotaka yule kijana si ataka yeye amfuate yeye, akamwambia ataka atemke jina la Mwenyezi Mungu kwamba yuko Mwenyezi Mungu haki, wewe Mungu bandia. Nifanyeje? Akamwambia nitukue, amrisha askari wako nipeleke nje huko, kisha unifunge vizuri, kisha mmoja atukue ute au tembe aseme bismillahi rabbil ghulam uqtal hadha ghulam, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hilo tu. Hilo tu chetemka si basi. Wakafanya vile, kaenda kule kamfunga vizuri, haya bismillahi rabbil ghulam. Kumbe bismillahi moja kutemka. Temka yule kijana likaingia kwenye tabu lake, fanya nini? Wakafa. Sasa wale watu waliokuwa pale karibu wote wakamwamini huyu kijana, wakamwamini Mola wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kijana huyu alivyojitolea kutoa roho yake kwa ajili ya kutaja jina la Mwenyezi Mungu, hii ni dini haki, hii ni msimamo wa haki. Wakaamini wale, wakamlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo mmoja. Natija vipi? Mfalme habari apelekewa, bwana, kumekuwa hivi, kumekuwa hivi, kumekuwa hivi. Akasema, nyinyi mwamwamini huyu kijana kabla mimi sijawapa ruhusa? Akamwambia, sisi tumeona haki, tumefuata. Akamwambia, basi nitawaua nyote. Haya, fukueni mashimo haraka. Katimbwa mashimo. Hawa washeni moto, yakawashwa moto. Haya, pigeni laini. Kwa piga laini. Kawa huulizwa moja moja, kila nini kujitumbukiza, umekubali la ilaha illa Allah. Sasa akawa kuna mama mmoja ana mtoto mdogo. Sasa ule mama alipofika zamu yake akaogopa kumchelea ule mtoto. Mimi si kitu kama wenzangu, lakini huyu mwanangu itakuwaje? Wajua roho ya mama kwa mtoto. Mwenyezi Mungu akamtemsha ule mtoto akamwambia, umma idkhili fa innaki ala alhaq, mama jitimbukize katika shimo kwa sababu wewe katika haki, usijali kunijali mimi kabisa, sisi tuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akapiga laini pale, wakawa wanawatesa Waislamu, wamekoza mashimo, moto yanafuka kweli kweli. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidun wa mashhud wa shahidin wa mashhud qutila ashab ukhdud an-nar dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Mpaka mwisho wa aya. Wakawa wanawatesa na kuwaua na kuwaadhibu hatia, Kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye uwezo, mwenye sifa njema njema. Nimetoa mnasaba wa kisa hiki kuonekana mtu ataka awe vipi kuthubutu katika dini ya Mola wake. Pengine unatekeleza ibada zako sawa sawa na Mwenyezi Mungu akakufanyia mtihani hivyo hivyo. Sema mimi kuswali na swali, alhamdulillah, khairati nafanya, lakini usichoke. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kufikia hapa ilikuwa kama nilivyosema, ilikuwa sikupanga kutoa darasa, lakini nimetoa darasa na wakati pia umekwenda mwingi zaidi, nimewatukulia. Kwa hivyo naomba radhi na kuomba msamaha. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie inshallah katika somo yetu, atujalie min alladhina, atujalie min as-su'ada al-maqbulin, wala taj'alna min al-ashqiya al-mardudin, wala min al-maghdubi alayhim wala ad-dallin. Nas'aluka min khairi ma sa'alaka bihi 'abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ibaduka as-salihun, wa na'udhu bika min sharri ma ista'adaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ibaduka as-salihun, wa anta al-musta'an wa ilayka al-balagh, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.